Watu wangu mkoaje? I hope mko sawa. Mr. Sam hapa, the creative with BananaLand Media and Good People Society, because you're my good people. Watu wangu, communication, hii kitu inaitwa communication ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana. This couple walijiumiza sana, but communication ingewasave mapema. Hii story inaanza back in Kenya, mahali kuna msichana mmoja alikuwa shule ya maana sana, lakini wazazi hawakuwa wamejiweza vizuri, but sababu ya bidii yake akaenda high school national, na kuenda high school national akajipata university ya America, lakini hakupata full scholarship, alipata partial scholarship. Na after hiyo partial scholarship, wazazi walihave kuchanga nini mambo ndio aweze kupata the rest of the money na mambo ya kuenda na expenses za kusettle America. Ilibidi wazazi wang'ang'ane kuchanga nini nini, kuuza ng'ombe yenye ilikuwa ocha, the only one cow, vitu kama hizo. Waliumia sana. Akalanda America na akaanza masomo. Msichana alikuwa sharp, alikuwa amekam kufanya kitu inaitwa biochem. Biochemistry si ya kila mtu. Kama we haujuangi kucalculate githabu vizuri, kuna kitu inaitwa chemistry yenye unafanya prerequisites peke yake hizo za kubalance chemical equations, zinaweza kakufanya uachilie, zinaweza kakufanya uachilie na uanze kuokota makaratasi. Si mchezo. Mwenye amepitia biochem na akaenda mpaka masters, big up to you. Juu nimeona chemistry, kuna mahali nimesoma chemistry kidogo tu, si sana, prerequisites tu, na zilikuwa zinapeleka students mbaya sana. Thank God for our high schools, tulikuwa sawa na chemistry. But huyu dem alisettle down na akaanza masomo vizuri sana. Katikati ya ile semester bado ya kwanza ya pili hivi, tuseme first semester ya I think alianza na tu prerequisites twingine rahisi kwake sana, utu tu chemistry twa form 2 form 3 ndio unaanzishwa nato huku college za America. Chemistry ingine rahisi sana hiyo ya kubalance chemical equation, very easy, na ya titration, si mnakumbuka vitu kama hizo? Very easy chemistry, haina maneno mengi, bora unajua measurements zako, unajua formulas, unaziplug in, uko sawa. Hiyo ilikuwa mboga, lakini alijipata class moja na jamaa na mshwadhala fulani na bazenga fulani. Huyu bazenga amejipata kwa class ya chemistry sababu kitu ilimdanganya afanye nursing. Na nursing, as far as I remember, pia mimi nilifanyaga prerequisites za nursing. Mnajua nishaifanya prerequisites za nursing. Watu wangu tumetoka mbali. Kuna mtu akanidanganya niingie nursing school na nikaanza prerequisites na nikafanya chem na nikafanya hiyo sijui inaitwaje hizo maklasi zote za prerequisites whatever. Huyu jamaa wangu kitu ilimdanganya afanye nursing. Reason nasema ilimdanganya, mtajua kwa nini. Akajipata kwa klasi ya chem na akajipata huyu dem anaketi right near him kwa class kwenye amechagua kuketi, amechagua karibu na huyu dem. Akajipata oh, huyu dem ni Mkenya mwenzetu, mnajua mna wazungu, mna A few black people hapa na pale, lakini wengi hiyo class wengi ni wazungu. Hey, jamaa kukiandikwa tu CO2 kwa blackboard ni kama anapata fog. Jamaa hakuwa mtu wa kitabu hata kidogo. Huyu jamaa venye kulikuwa, wazazi wake ni wadosi Kenya. Waliamua hiki kijamaa akiperform vizuri, akikuitwa university na wakutaka waende university za Kenya. Waliona hii kijamaa wacha tumtoe kwa hii rende yake ya Kenya, wacha aende America. Na wadosi wengi hufanya hivyo, wanaleta watoto wao wa America wakidhania wana escape a bad company in Kenya, huku wanakuta a worse company. Sio mchezo. Wazazi ni wadosi, jamaa amelipiwa shule huku, kumbe amelipiwa kufika huku akaambiwa buda, fanya nursing. Na kila mtu venye kila mtu huambiwa tu fanya nursing ni yako, CNA ni yako. Akasema nayo nayo mimi hapana tambua, bora nipate degree, my dad afurahi. Yeye alikuwa anafanya degree, wazazi wafurahi. Akaambiwa nursing ni rahisi na ni nini, lakini class ya chem alikuwa anaona giza mpaka analala. Huyu dem anashindwa, ai, huyu jamaa analala. Ndio baadaye after class wakameet for the first time, akamsalimia, nimenotice wewe ni Mkenya, mwalimu anakuita Wanjikao, ni Wanjiku eh? Juu mwalimu ni Mlami, anamuita Wanjikao. Wanjikao. Njuguna. Njuguna waspeli hawaipronouncingi Njuguna, wauiita N Njuguna. Wanasema N ya kwanza kama N. N Njuguna, how are you? Hey, Wanjiku, Wanjiku. Ehe. Jamaa kamwambia, we ni Mkenya. Wakaanza story story. He, jamaa hata ku waste time. Aliambia dem, manze, mimi hii class ninaona giza na ni day one. Ninaona giza na ni day one. Haki itabidi umenisaidia. Dem akamuuliza, kwani hizi ni vitu za high school? Ah, jamaa akamwambia, we wacha za hovyo. Si kila mtu amepita high school. By the way, nilinotice si kila mtu alipita hizo mavitu. Hata mimi nilianguka vitu nyingi sana high school. Sikupita vizuri high school, but nilikuwa average student fulani. So we dem akaamua, acha nikusaidie, tupatane after class tuende library nikushow 1 2 1 2. Wakaanza ku dem anamsaidia, jamaa saidiki. Jamaa, ushaiona wale watu the moment umemwonyesha kitu iko na equals ama plus, ama anaona tu kidhafu kiko na brackets, nika allergy. Huyu jamaa alikuwa allergic. Hata umchemshie hizo vitabu za gidhafu, akunywe hiyo maji ya gidhafu kama supu, haingi. My friend, haingi. Manze, dem is so smart. Aliexplainia huyu boy vitu mpaka akaanza kushikanisha chemistry pole pole. Every week wanakutana after hiyo class pole pole. Alafu kijana, uzuri kijana ni jamaa mpole, jamaa very humble. Hata alikuwa anaambia dem, wazazi wangu walinirusha US ati wanaona nitainfluensiwa vibaya college, na mi sijai kunywa, sijai fanya vitu zozote, sijai hata enda hizo maclub club, sijui sherehe, sijui. Alikuwa na jam sana juu ya wazazi wake, alisema nikaa walimtupa Amerika. Dem ana sympathize, anamwambia we take advantage of it. Wengine wetu hiyo America is a dream, ni noma, hata kufika ilikuwa ngori. Wakaanza kuwa fond of each other. Jamaa alikuwa shy, alikuwa very shy. So walikuwa natembea tembea saa zingine raundi ile ka walk, Alafu dem akanotice na huyu jamaa ukuwa na kalimp fulani. Kalimp fulani ni kama mtu alivunjika mguu ama ako kilema kwa mbali, si sana. Kalimp very slight. Siku moja akamuuliza, ni aje una limpigi? Kwani ulifanya? Akasema, nilikuwa na accident kidogo nikiwa mdogo, but nilipona, ni venye nilibaki na kalimp iliniumiza na huku kwa hip kidogo. Hiyo story dem akalenga, bora jamaa ako sawa. Akamuuliza uko sawa lakini? Akamwambia niko sawa, isipokuwa tu hiyo limp in which I don't mind. Ninaweza enda surgery adjustiwe, but I don't even care. Her mind. But jamaa was very shy. Semester ilipita, jamaa alipass. He barely passed. Hakupata A. Alitoka maybe hiyo class ya chemistry alitoka na kapass tu, maybe ka C ama ka C plus hivi. Kapass, lakini hiyo pass ilifurahisha huyu jamaa. Hiyo class ndio ilikuwa imemsumbua zaidi. Tena kidogo bahati mzuri wakapatana another semester class ya psychology. Kumbe tena biochem ilibidi amechukua ka psychology as a minor, I think. Msichana alikuwa mwerevu. Akagongana na huyu jamaa tena psychology. Psychology jamaa ndio hakuwa na need help sana, lakini bado ilibidi waende wa study pamoja tu library, una wamezoea. Dem ikafikia wameanza kuchapa story, wameanza kujuana zaidi na nini. Lakini siku moja dem akaambia Charlie ni aje, mi kusema ukweli naweza jipata nimerudi Kenya juu kumedhoka, sina job poa, nachapa tu job reja reja za nje chini ya maji, na wazazi hawana pesa Kenya, na ka scholarship kangu ni ka less, na hapa shule ni karibu 5,000 a semester. Mi nimelemewa juu last semester nilibaki na deni kaya 2,000, na hii semester nadaiwa karibu 5,000 ingine. Nitakuwa na 7,000 na next semester hawatakubali nirudi shule. Na wakikosa kukubali nirudi shule ninaweza lose status. Nikigonga semester mbili nje nita lose status. So dem akamwambia, wewe ndio hii inaweza kuwa last semester, but you know, wacha to have to fun, we enjoy tu, tukue na kuwa na mimi semester, we ujue nani atakufunza gedhafu ukipatana na zingine huko mbele. Jamaa akakuwa touched. Jamaa kuwa touched, akaona ai, yani seriously unataka kuacha shule urudi Kenya? Dem akasema, sa ntadu nini? Sina mtu hata wa kunihost huku nje, niko shule na have kulipia full time huku shule, bla bla, mambo mingi. Dem akamwambia ni kubaya. Jamani nani? Jamaa aliketi hivi, kaketi hivi, kamwambia usijali, tupatane tu kesho. Tupatane kesho wapi? Hapa hapa kwa library. This very minute, hii time tu kai kesho. Sawa? Sawa. Dem next day kapatana na yeye. We, to her surprise, kumbe jamaa alipigia budake simu akamwambia, we buda, kuna dem hapa nimemlike. Buda akamwambia, you are so shy, umemlike, umemwambia? Hapana. Mbona hujamwambia? Why you so shy? My son, why you so shy? Akamwambia atamwambia tu, atamwambia tu. Babake alikuwa very passionate huyu jamaa apate dem at least. Juu aliona jamaa amegrow akiwa very shy. Very shy, especially after hiyo accident alipataga akiwa mdogo. Very shy. Jamaa alitoa pesa cash, akaambia dem, uliniambia 2000 la semester na ukasema 5000 hii semester, ndio hii 10, Deni ya last semester, pesa ya hii semester na ya next semester ndio hii 10. Dem alikuwa in shock, akasema, "No, I can't accept this. No, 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 you have to accept. Uliniambia umekwama. Here is the money. Nakupatia pesa, unasema oh. Lakini dem ni kuwa tu alikuwa anajifanya mzuri. "Ah, I don't know why I should accept this." Akaichukua tu akisema hivyo, lakini alijua guy, Mungu amemtembelea. Dem akaenda kupiga magoti, akapiga magoti kumthank ati kwa library mbele ya kila mtu. Jamaa akamwambia, "Mi usiwahi nipigia magoti, usiwahi nipigia magoti. Niliongea na Buda na Buda akatuma do, na Buda akaniambia ukikwama tena atacommit kukusaidia, so usiwahi sema unarudi Kenya tena." Hey! Hey, watu wangu, ishaipatana na bahati kai $10,000 pa, actually $12,000 pa, cash money, ati juu ulisaidia mtu na chemistry na ukamsaidia na psychology class. We, na kusaidiana ni poa, si uongo, kusaidiana ni poa. We, msiwahi kosa kusaidia mtu out there. Huyu dem alikuwa redeemed, mwaka mmoja imelipiwa hivyo tu pap. Dem alifurahi, yani alithank huyu jamaa, akamwambia, "We unajua umenisave do sana." Na guess what? Huyu dem alituma 2,000 back Kenya kwa wazazi juu walikuwa wamelemewa. Wazazi wako na watoto wengine kaa watano, walikuwa tukaa sita kwao. Mna get hii story? Home dem wazazi wamelemewa mbaya, karibu wakose chakula at some point. Ehe. Dem alisaidika, wakakuwa tu wanashinda pamoja. Jamaa kaanza kumwambia, "Ye, tuende tukule, usiwahi kosa chakula nikiwa nini." Kumbe pia boy in a way anajaribu kumshow anampenda, ni venye jamani ni very shy. Dem na yeye alijipata anapenda jamaa, lakini dem anashindwa na huyu jamaa, mbona hanikatii? Anashinda na mimi library, ananibaia chakula, haniambii kitu. Dem akaambia best yake, best friend yake, alikuwa na best friend hapo same class biochem. Huyu dem best yake alikuwa dem smart, jambazi kidogo. Dem akaambia dem, "Ni aje huyu jamaa manzee hajai niambia ananitaka, anashindaga tu, hata amenilipia school fees, tunaenda kwa pato yake tunashinda huko, hasemi kitu." Dem akamwambia, "Msichana, si unapenda huyu chali? Eh, kuna machali wa shy, especially huyu kwanza ako na kalimp limp, anaweza kuwa anaogopa usimreject. Machali wengine wanaweza kakosa kukuapproach sababu ya fear of rejection. Madem, ka unapenda chali na unaona huyu jamaa anakufuata all the time na ni jamaa mzuri, hakuambii, muulize tu, ni aje buda, umekuwa ukinifuatafuata, ni aje, unanilombo to ama ni nini, unanichezea?" Jamaa utamfungua na atajibu. Utapata the guy was shy, he was always afraid of rejection. So dem akaambia jamaa, "Nataka unipeleke movie." Hiyo yote ilipangwa na best friend yake huyu dem. Endeni movie. Haya, akafuata step by step venye aliambiwa na dem, akaenda movie. Movie moja romantic kidogo, wameketi pamoja kidogo, dem akaekelea mkono juu ya mkono ya jamaa. Alianza kuona jamaa anatetemeka hivi. Mwanaume hajai experience dem, amekuwa shy throughout, hata hajai kuwa na girlfriend. Karibu apate organism na kuwekelewa tu mkono.
Noma, wanaume wakiwa innocent, dangerous. Nyi usema mademu. Wanaume, hakuna mwanaume ukuwa naive, hakuna mtu kuwa naive kama mwanaume. Mwanaume innocent hata hajaiguza demu. Au kuwa bure sana. Alianza kutetemeka kaa lori ya soda. Koko, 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 koko. Alianza hapo kutetemeka akisweta amewekelewa mkono. I am telling you, huyu jamaa, it's a organism karibu imwai. Hey, jamaa ameshikiliwa mabega mabega akavutwa kuja hapa. Akapigwa moja, ya. Venye alipigwa moja suddenly akafunguka naye akamshika, na venye kulienda kukaenda movie nzima hawakuwatch movie tena. Hii story ilianza tu na romance, hata hakuna huu unanipenda ni aje, hata kumule. Aliambiwa ambush huyu jamaa, muambush huyu jamaa. Dem alicheki na mademu wengine ni wa smart, alicheki story yao wawili na ujui demu waona, akamwambia hii story hapa hakuna story nini, huyu jamaa nakupenda na wewe venye nakuona unapenda huyu jamaa. Huyu dem alimwambia ambush huyu jamaa na umuambush physically, usicheze na yeye. Si unampenda, mmekuwa mkijuana na hujaimuona na dem mwingine, ambush yeye. Na hivyo ndio alifanya. Walitoka hapo wakiwa lovers within a minute. Jamaa akasema unajua nilikupenda from day one, lakini nimekuwa unajua si we ndio demu wangu wa kwanza. Yeah. Dem anamwambia ungeniambia we na we ni mshae, we unaniangusha, we ni mshae kitu gani? We unajua umenifanya nimestruggle sana nikishindwa ni aje. We unajua nimekatiwa na machali wangapi nikikungoja tu. Sasa ningeenda na jamaa mwingine, je, nini mbaya na wewe? Bana, make sure unajua kucommunicate. Hey, wakaenda po, amekuwa girl and a boyfriend. Shule wanashinda pamoja, hata dem hata akaacha kulala kwa madoma, akaanza kwenda tu kwa Chali. Chali alitolewa virginity. Hey, jamaa akachanuka, akakuwa mwanaume anatembea boldly kwa makorido. Hey, what's up man? Jamaa alifunguka, lakini humility yake ili maintain, na si uongo, down the line alimlipia a whole year tena, na akaambia budake, ya, nimescore huyu is me baby, is me baby, daddy I got me baby. Budake alifurahi, akamwambia wewe, nikisikia umevunja huyo msichana roll, I will finish you, nitakumaliza, nitakumaliza. Huyo msichana unamuoa, okay? Kijana ni kijana mzuri, hata sijui alirushwa US ya nini, ati alirushwa ndio atoke kwa influence Kenya. Jamaa na obey wazazi, na babake akamwambia hata hiyo shule make sure msichana amemaliza shule vizuri, na wewe umalize hiyo nursing, usiniletee hapa bure kabisa. Hey. Msichana buda hata ameambia kijana, ninaenda kuona wazazi wa huyu msichana. He, buda ameenda kuona wazazi wa msichana. Msichana hata anashangaa, ala, buda ako na walienda wanakuta guy, msichana wanaishi ghetto ziwani, ziwani huko karibu na majengo. Walai. Buda ameingia huko na mabenz. Shindo guy, kwani huyu demu ametoka kwa umaskini aje? Lakini alikuwa na expect juu ametumatuma pesa. Kuta pale watoto humble wa watoto karibu wengine watano huko. Shindo hawa nini kuzaa nyingi, mko ziwani nyinyi maskini na mnazaa aje haraka mbio mbio hivi? Lakini hakuwauliza, of course hakuuliza, but aliona hii kuzaa nyingi ndio imewaweka umaskini pengine. But wakajuana, akasema msichana wako tunaona wanaenda vizuri sana na kijana.
Na walikuwa shapiga news kuwa wazazi wanakuja kutembea, na wakasema tutaomba pia harusi ifanyike. Unajua watoto lazima tuwaangalie na tuwa control vizuri mpaka wakuwe laini. Huyo buda alikuwa very critical, alikuwa ana make sure mtoto wake ana make the right steps, na thank God for kijana wake alikuwa a listening boy, lakini very shy. Haya, msichana sasa kuna side story. Mko tayari? Lakini kabla hiyo, Swahili Nations Academy kwa SOMA, School of Media Academia. Of course na teach watu huko photography, filming, kila kitu. But sasa tuko na Swahili lessons. Funzeni watoto wenyu Swahili, waanze kulearn Swahili tafadhali. Make sure ujoin SOMA on their behalf, alafu wana learn Swahili. Hii kitu ya Swahili Nations itakuwa noma, hata tutakuwaga na Swahili Festival. So wenye wana learn online out of state, mtakuwa mkitembea huku North Carolina once a year, tunakuwa na Swahili Festival, cultural noma sana, chakula, kila kitu for a good weekend. Watoto wetu tuanze kuwa culture vizuri, na tunaomba eventually tutakuwa hata na exchange programs, tunawapeleka Kenya huko Mombasani kwetu huko Vipingo, kwenye namwambia mnunue plot na Optiven, sawa huko Vipingo. Tunawapeleka huko, wanajua Kiswahili, wanakutana na students huko, wana mingle na wanarudi. So hiyo ndio dream, bado hiyo haijafikia, but ndio dream. But for now, wacheni watoto wenyu wa join SOMA, wa learn Swahili. Classes ziko hapo already, tumeanza kuziload every week. Make sure wamesoma lesson moja na wana revise mpaka iwaingie. Ongeeni nao Kiswahili. Kama unajua beshte yako na ni American na ako interested na kujua Kiswahili, ama bwanako ama bibi yako, wasainie up SOMA, School of Media Academia, waingie hapo wa learn Kiswahili. Na pia tutakuwaga na Zoom class, na kama time si poa na nyinyi, tunaweza fanya one on one class once a week ya Zoom ama phone call, just 5 minutes class ya conversation, kucheki kawa wanaendelea poa. Namwambia it's a community, tuna build culture, tuna build movement mpaka hii America Swahili itakuwa one of the national languages eventually. Yo, tunajiita Swahili Nations. Hiyo ndio movement na shule ndio Swahili Nations Academy. Kwa hivyo please support us, support us. Na pia hii studio bado sijaanza kuweza ku break even. So ukijoin inasaidia, ukibuy matisho inasaidia manze. Sijaanza ku break even kwa hii studio. Hii studio ni expe. So for heaven's sake, for the sake, mnaona it's not just about the studio. It's not about the media company alone. Mnaona hapa kwenye tunaenda, tunajipanga, tuna build culture yetu, tunalete Swahili Nations America. Na hii Afrika yote, hii yote itaongea Kiswahili. Unifying Africa pole pole. Na hapa tutakuwa na culture ya Swahili. Wazungu watakuwa wakiingia hapa kulearn Swahili. Manze, but only, only mkitu support. Manze, tusupportini tafadhali. Mi nasema kama hutaki kuingia, enda online ubuy matisho. Zitatusaidia, tutalipa rent, tuta nini manze, tutalipa bills. Juu hata mi mwenyewe mi hufanya full time hapa, na nikikosa ku break even studio, lazima sana nianze kutafuta tu pesa. Ninanyakua tudogo twa madam director, tudogo kutoka kampani yangu huko, saa zingine manze inanirudisha nyuma. Na hapa yani nimejitolea. This is not just a studio, it's a Good People Society movement. It is promoting our culture, our heritage and building it here in America. Hii itakuwa cultural center. Unaona hii building, tutabuy yetu ikuwe cultural center, event center, ikuwe studio, ikuwe Swahili Nations Academy, ikuwe kila kitu. Na wenye mnataka kuinvest state yenyu, Tutakuja tujenge the same thing, tukuwe na walimu na kila kitu. Watu wangu, eventually tutakuwa na banks zetu. Inshallah. Should I say more than that? Tuendelee na story. So hii story inachapa twist. Huyu msichana amegrow na shida. Amegrow na shida mob such that aliamua akaswear by her own self na aka make up mind yake, akajiambia kwa iye maisha hata wai pata mtoto, never. Ushai make decision na ukaamua ni hivyo na ni hivyo. Huyu dem alikuwa amevow to her own self na mana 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 ma. Ushaisikia mama yako amesema hivyo? Na mana mama na gai gai mana mama. We mama yako akikuambia hivyo, Kenya unafanya wacha. Ukiendelea utajua hiyo anasema mana mana ma, utajua what it means whether you are grown or young. Mama yako ukisikia na mana mana oi na magai nidakugeithia ne gai na nisijipate nimeenda against. We huyu dem alisema no kids, never. So all along kwa akili yake alikuwa anajaribu kufikiria venye ataambia huyu jamaa hataki watoto, hataki watoto. Lakini akaanza kujiuliza, huyu jamaa amenitoa kwenye amenitoa, wazazi ndio hao wamenipenda na hawajai niona. Hey, wazazi wameenda hata kwetu. Hii nitaambia huyu aje sitaki watoto. Jesu, ai, nitaambia aje? Nitaambia jamaa sitaki watoto. Hii kitu alijaribu kufikiria venye atamwambia, time inaenda tu, time inaenda tu. Kawa na date, kawa anapendana zaidi. Time inaenda, amwambia mpaka akakuwa comfortable kutomwambia. Until siku moja best friend yake akaambia huyu dem, hey, I got news for you jamaa. Huyu, I got news, best friend yangu, I got news for you. Boyfriend yako anataka kukuproposia in 3 weeks. Anataka kukuproposia in 3 weeks muoane. Na best friend yake alikuwa anajua huyu dem alisema no kids. Na best friend yake akamwambia, we unaproposiwa lakini ni surprise. So make sure umepretend uko surprised. Manze wanaume, msiwaiambia best friend ya babe wako siri yoyote, itamfikia. Hata kupanga surprise, don't tell her best friend, itamfikia. Uenjoiwe hapo, unaenda kuchapa dem surprise, alijua kitambo. Hata hiyo surprise atajifanya alisurprisika tu. We ukiambia best friend yake, ambia best friend yake madem hawafichanagi vitu, hawafichanagi. Akakuja akaambia dem, we unajua ulisema hutaki mtoto, huyu jamaa anakuoa, ako serious. Umemwambia hutaki mtoto, unajua italeta noma. Dem akamwambia guy, ati anataka kupropose mapema aje. Dem akamuuliza, si unajua tu hata wazazi wameenda kwenyu? Guy, dem akaanza kugongwa na reality. Guy. Dem ilimchapa mpaka akaanza kuogopa kuchukua simu za huyu jamaa na akaanza kujificha kwa apartment ya huyu best friend yake. Jamaa ameanza kushindwa, dem ni aje? Is only 2 now 2 weeks najaribu kuproposia huyu msichana, ana disappear, hachukui simu, haonekani, shule hapatikani. Guy, jamaa ameanza kupanic. Ajaambia budake hivi juu hataki kushtua budake. Jamaa ameanza kushtuka, Jamaa ameanza kuwa stressed. Jamaa ameanza kukosa usingizi. It was a whole week of torture. Wiki imepita, msichana achukui simu, msichana aongei, anaongea tu na best friend. Best friend yake anaambia jamaa, nilikuwa na yeye lakini sijui ka haujamuona, hata kwa dom yake haujaenda. Jamaa anasema hata kwa dom simuoni, yeye aendagi dom, yeye ushinda kwangu. Sahii kwangu ashindi, simpati kwa dom, kwani amepata chali mwingine? Hapana, hapana, hajapata chali mwingine. Hapana. Ako tu, I'm sure ako juu nimeonana naye na nikamwambia kutafute. Dem best yake, best friend ya huyu dem akajaribu kuzungusha huyu chali. 3 days zimefika kabla ya jamaa haja give up, kabla ya proposal. Ameita mabeshte wake kadhaa, amesema atamproposiwa mahali kwa ka garden vizuri, na akaambia huyu dem, make sure umeambia huyu dem akue hapo, wewe ndio hii kazi, make sure akue hapo. Dem anamwambia sasa nakaa dem simuoni hata mimi. Jamaa akamwambia make sure amekuja hapo, aongei na mimi, mi huyu dem namuoa, haiwezekani, haiwezi nifanya hivi. Guy, huyu dem, best ya huyu dem, ikabidi aambie best friend yake, wewe unataka kuua mtoto wenyewe, we unajua haja give up mambo ya proposal. We are now 2 days na umekataa kumuongelesha, unaogopa kumwambia utaki watoto. Mi nita blow cover, you better talk to him ama ni blow cover juu mi sitaki kuwa embarrassed ukose kutokezea proposal. Nimemwambia utakuja na you better be there. Dem akamuuliza, saa unataka nifanye nini? Alikuwa analia hata. Mi sitaki watoto na sitaki huyu jamaa nioe kabla nimwambie hii maneno. Dem aliona, huyu dem yake aliona nao tumebakisha siku moja before engagement. Akasema sawa, we make sure umekuja. Dem alienda akachukua huyo chali, akamwambia ni tuingie kwa gari yako haraka upesi. Akampeleka mpaka kwake. Pap, wakambush huyu dem. Ra! Ndio sisi hawa. Hey, dem best friend akaambia chali yake, chali ya huyu dem, we na wewe na hizi surprise zako zimeishia hapa. Hizi surprise zako zimeishia hapa. Huyu dem akuambie ukweli, tumalize hii maneno ndio tukue na engagement kesho or not. Gali. Hapo ndio dem alikuwa at shock. Kaanza kulia. Kasema, guy, mi sijui hata nikuambia aje. Anaambia saa chali yake, nikuambia aje. Mimi najua uliingia box yangu, niliingia box yako, nakupenda, najua unanipenda, najua wazazi hivi, lakini mi nimekuwa na shida sana. Tumelala njaa, tumevaa nguo zimeraruka, tumetembea miguu tupu kwa vumbi huko majengo na ziwani. Miaka yangu yote nimeishi nikisafa. Buda akifanya tu mavibarua, akivutwa job ingine, madhe the same thing. Wanazaa wanazaa ovyo ovyo, tuko mabrother na sister kaa sita, tuko sita in our family. Nimeona too much problem na nikaamua sitaki watoto kwa maisha yangu. Ndio maana ninahepa hivi, sitaki unioe, sababu sasa ukinioa na sitaki watoto tutadu nini? Ukinioa na sitaki watoto tutadu nini? Itakuwaje? Noma. Madam Director, sema hi to the... Hello, sema hi kwa watu. Umeniita nikiwa kwa episode.
Oh, I'm sorry.
Sema hi, sema hi. Haya, bye. Haya hani, nitakucall. Poleni. Yes. Akasema ya jamaa alikuwa ina shock. Alisikiza tu. Jamaa very humble guy.
Dem ndio huyo amelia mpaka amekaa mkunil kwa jamaa, akamwambia kipole. Pole pole pole. We mama akamwambia, get up man, sit. Sit. Best friend yake ako hapo, ameketi hapo kwa couch next. Jamaa akamwambia, sasa mbona hukuniambia this from day one? Why wait until today? Why wait? Dem akalia akashindwa saa amedu nini? Jamaa kuone, jamaa ni kama kidogo hakushtuka sana. Kamwambia, kweli ni juu ya watoto? Hautaki watoto? Kweli ni juu ya watoto? Dem akamwambia ni juu ya watoto. Mwambia, kweli unanipenda? Okay, unanipenda such that lakini huwezi nipe watoto. Kwetu hatuna shida. Dem kidogo akakame into submission. Akasema, saa mi nakupenda but saa ikibidi ni watoto ni sawa, lakini mimi watoto wasiwahi umia na nisiwahi umia, na ninakupatia mtoto mmoja tu, kani mmoja ni huyo mmoja. Jamaa akamuuliza, hiya, uko willing kunipea mtoto? Akamwambia, yeah, for you nita make exception, lakini mi watoto wangu wasiumie tafadhali, nimeishi kuona mengi. Jamaa akamwambia, relax, tulia. Akamwambia, wewe sikiza, nikiwa mdogo nilikuwa na bro yangu, tukaenda mahali kucheza na huko nje tulikuwa tunacheza kwa barabara, na kucheza kwa barabara hivi hivi, suddenly mtu mmoja akapita na pikipiki mbio, alikuwa na race, sijui alikuwa na race anaenda wapi. Mimi nilikuwa na cross barabara tu tukicheza ball. Unfortunately kwenda kuondokea bike hiyo pikipiki, pikipiki nayo ikajaribu kuniondokea, pikipiki kuniondokea, na mimi nikaondoka same direction, ikanigonga mguu, ikanirarua hapa pote, na nikavunjika hip na mguu, na huku nyuma nikaumia kwa backbone. Huyo jamaa wa pikipiki alienda akalima mti ya stima, pa! Alipasuka hapo almost in half. Pikipiki yake ikavunjika. It was the end of him. It was a bad accident. Na hakukuwa na watu. Brother yangu alinibeba na tulikuwa tunatoshana. Juu hatuna simu, hatuna nini, tunaishi mahali mbali na watu, juu nyumba yetu iko separate, kuna miti kabla hata ufike kwetu, kuna barabara but si highway busy, hakuna watu wa kutusaidia. Alinibeba mpaka kwa nyumba, ndio kwa nyumba tena tukaitiwa, mtoto alikujiwa hapo na ambulance mbio mbio, akapelekwa hosi hosi, akaflaiwa kupelekwa another place for better treatment. Akamwambia nilivunjika, nilikaa hosi 6 months ndio nikarecover. Akamwambia unaona hii limp uliniuliza about, hiyo tu ndio kitu ilibaki, nilipona. But pia kitu moja niliambiwa na daktari na niliambiwa sitawahi weza kupata watoto. Niliharibiwa production yangu yote, system na injuries. So why didn't you tell me mapema hutaki watoto? Hata mimi nilikuwa ninawanda venye nitakuambia kuwa siwezi kupea watoto, but nikajua ninaweza convince maybe to adapt, ama tufikirie venye tunaweza fanya mambo upate eggs. So hata mimi I have been worrying that Ninaweza kosa kukupea watoto. That was my biggest worry, but you know I'm always shy. By this time wote, hata huyu dem alikuwa analia machozi, wote wanalia, karibu hata mimi nilie na napeana story. Ha, nani alie? Hey, noma. Hey. Akamuuliza, ni makosa yangu sijakuambia, lakini haungenitoroka hivyo ukanitocha wiki 2, karibu niambie my dad kuwa nimekulose. Thank God nimevumilia mpaka leo. Long story short, jamaa hakuwaste dakika 2, alipropose papo hapo na akamwambia kesho tutapropose tena na mjifanye mko surprised pia. Hatujameet leo lakini nimepropose, ndio usihepe tena. Akapropose hapo, ndio dem akasema ndio, akilia, oh yes, I shall marry you. Hey. Hey. Next day wakaset up hiyo proposal juu alikuwa ashalipa location nini, kulikuwa na bash, jamaa na pesa. Ikafika akapiga magoti, is you is or is you is not my baby? Pete is your baby. Shangilia, akajifanya wako wamefurahi, wako surprised, crowd ndio hiyo imefurahi, wakakula bashment. Na wakaoana, wakagraduate, wakaenda Kenya, wakachapa wedding ya pili. Na watu wana pesa, mna ujeuri, mna ujeuri. Wakaenda wakachapa wedding, ilikula mita kadhaa Kenya. Wazazi, watoto wote wasaidia bibi walitolewa ziwani, nyumba, yeah, somesha wote, kila kitu, pesa bin pesa. Na wakanunuliwa hata maploti. Na nyinyi pia mnunue ploti. By the way, Nanyuki plot ziko, kuna plot za less than a million. Quarter utaipata na around 700K. Gated, maji iko, stima itaingia, inaingia actually. Kueni neiba yangu pale Nanyuki, tafadhali nunueni na Optiven pale Nanyuki. Endeni tu YouTube muangalie venye Nanyuki kunaendelea, alafu muniambie. Na Optiven wana make sure plot ziko poa, ziko barabara hizo ni Maram Road, plot za maana kabisa. Unaweza chukua 1 acre, unaweza tachukua 5 acres ukuwe na commercial hapa kwa barabara. Na wengine wetu wenye tumechukua residential, tumechukua huku ndani kidogo, but chukueni plot za Nanyuki kwanza. In the next few years they will be unbuyable. I promise you they will be unbuyable. Zitakuwa expensive, si semi zitakuwa unbuyable, but zitakuwa very expensive. So if you are young, ka uko mtu wa 30, 35, 40, chukua kaplot hapo. You never know, unaweza end up na BNB, unaweza end up na nyumba yako ya vacation. Kama mimi nataka nyumba yangu ya vacation hapo yenye pia itakuwaga BNB, juu tuko next, right next to Alpajeta. How better? BNB ziko pale karibu na Alpajeta, hizo mahoteli zingine zinaenda na 10K, 20K a night. So kenye unaona ni bush bush saa hii kidogo, in the next few years kutakuwa super busy na already kumeanza kubaiwa. Uliza tu watu wamebuy Nanyuki in and out. Nanyuki best weather. Ulizeni daktari yeyote Kenya, the best weather for someone who is not so healthy, ana breathing problems, maybe hayuko poa na immune system. Nanyuki is the best place. It's one of the best to retire. Pia Vipingo pale ni pazuri. Vipingo one of the best place, happy. Mtwapa town pale only 12 miles away. Never sleeping town. Usiku ni kama mchana. It never sleeps. But leo ninamuuzia Nanyuki Oasis Garden Nanyuki. Kuweni neiba yangu pale. Wenye pia mna kapesa mzuri kidogo, mnataka nyumba ya maana prime ama plot ya maana prime, Kuweni neighbor yangu pale Vipingo. Simwambii kitu sijafanya. Na sipewi hizi plot bure. Hata mi nimezilipia. So ninaweza aje mnunue, nimwambia mnunue kitu yenye mi nimenunua na ikuwe ni mbaya? Watu wangu, just listen to me. Lakini na Optiven. Magic word Optiven. Optiven. Mr. Washori ni mtu mi huongea naye personally. For the last 25 years nimemjua. He has been a good man. Story yake ya ups and downs. By the way, endeni msome book yake. Muone ups and downs amepitia. Good man. The team, amazing team. The team is amazing. Watu wangu. Yani, ukitaka ujuane na timu yote utajuana nayo. So ndio hata usiwahi buy land ingine through anyone else but Optiven. Kuwa tu na Optiven is my land buying company yenye mi hutumia. Hata mimi masista zangu kina nani, some close people, church yetu siwezi wa mention, wamebuy through Optiven. Karibu niseme pasi yangu, pasi wangu, lakini wacha nisiseme. Ama nishasema, sijasema. Watu wengi around me. Unless we uko tu na trust issues zako, I don't know why you should not purchase one if you can. Na kama hauna pesa enough, nitafute. Tutacheza 1 2 1 2 ulipe pole pole. Ma 1 2 1 2 ulipe pole pole. I guarantee you that it will be good. Title ziko, I guarantee you. Title yako utaletewa hapa America. Kama hutaki kuiendea Kenya, itakuja hapa. Okay? But hiyo story venye nimempatia, it ended up being a very good happy ending, watu wangu. Communication is key. Communication. Communication, watu wangu. Niliona hivyo. Hata mi na Madam Director nimeona vitu mob tumekuwa tukiblunder each other hapa na pale. Ni juu ya lack of communication. Communication is everything. Watu wangu, this is Mr. Sam the Creative with BANANALAND MEDIA and Good People Society. Because you are my good people. Na nimetoka. Shukran watu.